Kitabu cha Wakorinto wa pili, tuko kwenye mlango wa 7 na hii ni sehemu ya tatu. Ni sehemu ya tatu. Kichwa hoja au kichwa tunachokipata kwenye hii sehemu ya tatu ya kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 7, kichwa kinaweza kikasema hatima ya huzuni ya kimungu ni furaha. Hatima ya huzuni ya kimungu ni furaha. Hatima yake ni furaha. Hii ni sehemu ya tatu, tumesomewa kuanzia mstari wa 12 mpaka mwisho wa mlango wa 7 ambao ni mstari wa 16. Hiyo ni mistari kama mitano, 12, 13, 14, 15, 16. Mistari mitano tutajifunza hiyo leo, na ni sehemu ya tatu ambayo ni mwendelezo wa sehemu mbili za mlango wa 7. Sehemu ya kwanza, mistari ya kwanza nadhani ilikuwa 6 ya kwanza. Tuliona hoja kwa haraka haraka tukuweza kuleta muunganiko wa hoja. Tuliona hoja ilikuwa inasema mtu anayekuambia kweli ndiye anayekupenda. Mtu anayekuambia kweli ndiye anayekupenda. Lakini yule ambaye anaenda kichawa chawa anasema mambo yako vizuri wakati wala hayako vizuri. Yule tuliona ni dhambi ya kujipendekeza, miongoni mwa dhambi zinazomuudhi Mungu sana. Na kama ni mtoto, mzazi anayekuambia kweli, anayekuambia mambo ya dunia, anayekuonyesha maovu ya dunia kwa wingi, ndiye anayekupenda kuliko yule anayekuonyesha matamu ya dunia. Kama anavyosema katika kitabu cha, labda tutafika huko leo hata. Lakini kama anavyosema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7. Anasema ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Sio neno jepesi kabisa kulikubali, lakini imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ni rahisi, ni vizuri mtu akuonyeshe mambo ya hatari ya kupotosha kuliko kuonyesha vitu vyepesi vilivyoko mbele. Vitu vyepesi utaviona bila kuambiwa na mtu. Ndio sio? Vile vitu vilivyojificha vigumu ndivyo vya hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni mlango wa 7 sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili wiki iliyopita tukaona kipengele kinachosema huzuni. Kulikuwa kuna Paulo aliwasababishia huzuni watu wa Korinto. Aliwaandikia waraka, inaonekana ni ule waraka wa Korinto wa kwanza. Sasa yuko anajaribu kama kuendelea mbele nao kwenye waraka wa Korinto wa pili, akiwaandikia wewe na mimi. Akamwambia akasema najua ule waraka uliwahuzunisha, lakini ile huzuni yenu ilikuwa ni huzuni inayoleta toba, toba ya kimungu, toba iletayo uzima. Toba ni kugeuka kutoka kwenye uelekeo mbaya kwenda kwenye uelekeo mzuri. Na ina maana nyingi ndani yake, watu wanaweza kaielewa vibaya, lakini kuacha dhambi. Na kuacha dhambi ni sehemu yake, lakini sehemu kubwa ni kule ulikowekeza imani yako ambayo ndio imani iliyoleta wokovu. Akasema tukaona kichwa kunasema kwenye mstari hapo katikati, kwenye mstari wa 18 hapo. Akanasema habari za, kwa mistari minne tu tujifunze. Habari za toba ya kimungu iletayo uzima dhidi ya toba ya kimwili au ya kidunia iletayo mauti. Na mfano wa toba iletayo uzima ni toba ya kumwamini Bwana Yesu Kristo. Mtu kaacha kuamini vitu vingine, kaacha kuamini masanamu, kaacha ukamwamini Bwana Yesu Kristo. Wakati mwingine kakuletea hata kakupunguzia marafiki, kafanya nini, lakini ikakuambatanisha na Kristo. Lakini tukaona kinyume chake, na ni watu wengi wanaoipitia hii, watu wanaookolewa. Lakini tukaona kinyume chake kuna watu wanaofanya toba ya kimwili inayotokana ama na kuogopa kukamatwa, yani amefanya kosa alafu samani nisingekuwa nimeifanya, ni kama kutubu, linamchukiza, linamuumiza. Mfano mzuri alikuwa ni Yuda Iskarioti. Haikumsaidia kitu, ilimletea mauti tu, alikufa. Yaani mtu anaogopa aibu kukamatwa, lakini asingekamatwa angeendelea. Na tuliona kwenye mlango, kwenye hiyo sehemu ya pili, vitu vingi sana, vitu vinavyoenda sambamba na toba ya kweli, toba ya kimungu, toba iletayo uzima. Kuna vitu kadhaa kadhaa. Vitu kama kuchukizwa na kile kitu. Ngombe mtu ambaye leo hii unaweza kukuta labda watu ni mme na mke, mtu ni mtu labda na hata mwanae na nini vyote vile. Anaenda anamkosea mwenzake, lakini unaona kwamba anasema si nishasema yaishe tu bwana. Bado unaendelea kushikilia.
Kama we mwache yule aliyeumia, usimpangie ni muda gani maumivu yatatoka. Si aishe tu. Si nasema yaishe tu. Wewe ndio unayesema, wewe mwambie mimi nikikukosea natakiwa nifanyeje? Nikuache, nikupe muda wa kutoa ule msamaha. Kwa hiyo tukaona kwamba ndani ya toba kugeuka na kuona kosa tulilofanya, kitu ambacho ni maisha mazuri kwa Mkristo. Tunaona ndani yake ni pamoja na vitu kama vile kuchukizwa na tulichokifanya. Wakati mwingine kama vile anasema kulipa kisasi, sio kisasi kwa yule yule mtendea, kulipiza kisasi kwa kile kitu ulichokifanya kibaya. Kwa mfano kama mtu nimeenda labda nikamdhulumu hela akaumia. Nikasema jamani nisamehe na nini. Ukachukua kama ulikuwa umemdhulumu labda 100,000, ukampa 120,000, ukasema na hii nimekupa kama zawadi. Maana ni kama umerudisha zaidi, ni kama umelipa kisasi ya ubaya ulikuwa umemtendea, umemuongezea na uzuri fulani. Tunaona vitu kama saba. Sihitaji kufundisha lilo somo mara ya pili. Nakumbusha. Sasa leo tunaenda mbele, tunaona pamoja na kwamba kuna kutubu, toba, kugeuka, huzuni ile inayokuja na tukaona kwamba pia huzuni, kutubu na kugeuka kunaenda na kahuzuni fulani. Lazima kuende na huzuni fulani. Kuenda na huzuni fulani kwa sababu tayari kwanza unakuwa unaona ulivyokuwa unafanya vitu vya kijinga. Watu wengi ambao labda anaamua kuambatana na mambo ya Mungu, anaanza kujuta tu, anaangalia miaka yote nilikuwa nafanya ule upuzi, nilikuwa yani anaumia. Sasa ile huzuni au toba inayotokana na kuambiwa kwamba bwana hiki kitu ulichofanya sio sawa. Hebu geuka bwana, badilika bwana. Mtu wakati anabadilika anaweza kaumia. Naweza kama mtoto kamwambia bwana hiki kitu kiache. Hizo nywele zako sizitaki. Akaumia lakini akafanya nini? Akabadilika. Yale maumivu yanaleta hatima ya huzuni, yanaleta huzuni. Hatima yake huwa ni furaha. Ni ushindi. Ndicho tunachokiona. Hatima yake ni furaha. Ndio tunaiona hiyo sehemu ya tatu. Hebu tuangalie furaha inayotokana na kutubu na kugeuka. Furaha inayotokana na kutubu na kugeuka. Tuanze na ile mistari. Mstari ule wa 12 anasema hivi. Mstari wa 12 ulikuwa uwe wa wiki iliyopita lakini nikaona niuache tumalizie leo. Mstari wa 10 amesema basi ijapokuwa, sikiza hilo neno. Ijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwetu mbele za Mungu. Anachotaka kusema ni kwamba anasema wakati nawaandikia waraka ile neno la Mungu, sikufanya nikuwa na mlenga fulani kwamba yule aliyedhulumu yule ngoja nimkomeshe. Ngoja nikwambie, tunapohubiri neno la Mungu hatufanyi hivyo kwa ajili kama ya kumpiga mtu fulani, kumuumiza mtu fulani. Hapana. Lengo ni ili kusudi sote tupone. Hivi ulishawahi kufikiri kwamba dhambi yangu, dhambi yako, kosa langu, kosa lako linamuumiza na mtu mwingine? Hakuna dhambi sio kuwa na maumivu kwa mtu mwingine. Dhambi ya mtu inawaafect na watu inawaletea madhara. Anasema lengo la kuandikia ule waraka, lengo la kuwahubiria hii injili kama hivi tunavyohubiri, sio kwa ajili fulani aumie, ngoja leo ni kuna wahubiri na ninawajua na wewe unaweza kuwa ushawahi kuwajua, unakuta anaweza kaenda kaandaa somo makusudi kwa ajili ya kwenda kumsema fulani maalum kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapana, inatakiwa yani neno la Mungu tunapolihubiri halina tofauti na kurusha jiwe kwenye kichaka chenye ndege. Yoyote yule ni mhusu. Linihusu mimi ninayehubiri, likuhusu wewe unayesikia na wewe unayetufuatilia kutokea mbali. Neno la Mungu anasema ni la wote. Unaweza ukawa na neno maalum kwa ajili ya fulani na ukamwambia au naye akajua, lakini ni kwa sehemu ndogo tu. Sehemu kubwa neno la Mungu ndicho anachosema Paulo hapa. Anasema basi ijapokuwa niliwaandikia. Anasema na wakati nawaandikia Pamoja kwamba mnaweza mkawa mlielewa vingine, lakini anasema japokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu. Sikuwa namlenga yule. Nilikuwa nalenga lile tatizo.
Amina.
Ili kusudi lisiwaumize na wengine, na yeye mwenyewe wewe kwamba hata mtenda dhambi mwenyewe ile dhambi inamuaffect. Wewe unaweza kwani unataka kuniambia kwamba yule kibaka anayetoka usiku akaenda kuiba, akaenda kuvunja madirisha nyumba za watu. Unaweza kufikiri kwamba okay, vita tavipata, anaweza katoka na mascraper. Anaweza katoka na vitu hata vizuri vyovyote vile. Kama ni TV labda ya milioni 2 au milioni 1, akaenda kaiuza 40,000. Unataka kuniambia kwamba anatoka ile kosa, ile dhambi anabaki salama nayo? By the way, mtenda dhambi ndiyo mwenye kuumia wa kwanza kabisa na ile dhambi yake. Watu wengine wanaipata kama nyongeza. Mtu akitoka akafanya uasherati na uzinifu akapata ukimwi, sawa, kuna watu wengine wataumia labda akifa kwenye msiba, lakini anayekufa ni yeye. Vipi, neno limekuwa gumu kidogo? Hiyo ndio kweli. Kwa hiyo anasema ujumbe tunaopata kwenye mstari nini? Ni kwamba neno la Mungu linapokuja haliji kwa ajili ya yule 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 yule, hapana, linakuja kwa ajili yetu sisi sote kwa wakati tofauti, kwa kiwango tofauti, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya kundi lote. Aidha kama familia, aidha kama kanisa, ama ukoo au chochote kile. Ndicho anachosema. Kwa hiyo anaendelea anasema mstari ule wa 12, wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa. Watu wengine wanasema nikihubiri sio kwamba namlenga yule mwenye kukosea au yule aliyekosewa, aliyetendewa. Ninalenga picha kubwa. Kundi lote liwe salama. Ndicho anachosema. Anasema wala si kwa ajili yake aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwenu mbele za Mungu. Anasema tuweze kuwa na mahusiano mazuri sisi sote, sisi tunaowahubiria na sisi tunaohubiriwa. Hatuwalengi ninyi mtu mmoja mmoja, wala hatuko hapa kuwaamua ni nani alimkosea mwingine. Hem, tuendelee mbele kidogo, mstari ule wa 10 na mstari ule wa 13 anaendelea anasema hivi. Mstari wa 13 anasema hivi. Anasema kwa hiyo tulifarijiwa, tena katika kufarijiwa kwetu tulifurahi sana kupita kiasi kwa sababu ya furaha ya Tito, maana roho yake imeburudishwa na ninyi nyote. Anasema pamoja na kwamba tulikuwa kama tuna vutana vutana, tunahubiriana kana kwamba hatupendani pendani, lakini anasema tulifurahi, kilichotoka ndani yake ni furaha. Wewe nikwambie, wewe labda ni mwanamke na mwanaume, ni familia. Wakati mwingine msione ubaya kukaa chini mkaanza kuambiana mambo ambayo yanawakwaza katika ziti yenu. Hatima yake Paulo anavutana vutana na kanisa la Korinto. Anavutana vutana na mimi na wewe na Wakristo. Anavutana na mwili wake vile vile. Mimi navutana na mwili wangu. Lakini hatima yake ule mvutano ni kama kuweka dawa, labda ni kidonda ukaweka dawa. Kuna maumivu, kuna miwasho, kuna nini, lakini kuna uponyaji. Kuna uponyaji. Kwa hiyo ule uponyaji ndio ni kama ndio furaha inayotoka mle, ndio ushindi. Tuko tunaangalia kitu kinachosema hatima ya huzuni ya kimungu ni furaha. Utahuzunika hapa na pale, utaumia hapa na pale, lakini utapata furaha. Tusome kutoka katika kitabu na sio huzuni tu kwa maana labda tumefanya kitu kibaya alafu neno la Mungu likaja kutukosoa tukajiona kama vile tumesema tumeumizwa. Hata tu kuyapitia maisha yanapokuwa na mazingira fulani yenye huzuni, alimradi ina asili ya mguso wa kimungu wa neno la Mungu. As long as kuna huzuni ya namna hiyo, sio hiyo huzuni inazaa furaha baada ya hapo. Nikupe mifano. Hem, katika kitabu cha Luka mlango ule wa 6. Mstari ule wa 22 anasema hivi. Tuanzie mstari wa 20, tuanzie 21 anasema heri ninyi mlio na njaa kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa kwa sababu mtacheka. Na anaweza kaenda hata mstari wa 22. Anasema heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Anasema furahini. Anasema kwa ninyi mnaolia sasa mtacheka. Kwamba kulia si ndo huzuni hiyo. Lakini sio machozi yanayotokana tu na kila chozi. Ni machozi yanaweza kutokana na maisha yetu mbele za kimungu, mbele za Mungu. Nasema itawaletea hatima yake, itawaletea furaha. Baadaye tuende kwenye kitabu cha Mahubiri, ile mstari nimechelewesha kidogo, tuenda huko. Hebu tuende mbele kidogo hapo, tuende kwenye Luka 20 na Luka hiyo hiyo 6. Soma 25. Anasema ole 25. Anasema ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Anasema maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba vitu vina tabia ya kugeuka. Unaenda, ninaenda nafanya kitu kibaya, neno la Mungu linakwenda linahubiriwa dhidi yangu, linanihuzunisha. Ile huzuni inageuka na kuwa furaha. Yule ambaye hataki kulisikia, huyu anahubiri nini? Nimesikia anasema nini? Biblia Luka. Ninataka atakayeniambia baraka tu. Ndio furaha. Nataka kusikia furaha. Yesu anasema hapana, ni kinyume chake. Hatima ya huzuni yenye mguso wa kimungu iliyotokana na mambo ya Mungu. Aidha ni mahubiri dhidi ya maisha yetu mabaya na nini. Hatima yake huwa inaleta furaha. Hatima ya dawa chungu ni mwili kupona ule ugonjwa mbaya. Ukapata uhai, uzima. Huu ni mfano wa uzima tu wa duniani ambao nao ni wa muda. Nani yuko pamoja na neno hili? Hii haiko hapa tu peke yake. Hem, tuende katika kitabu cha Luka hiyo hiyo. Luka 16:25 anasema. Luka 16:25 anasema Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Vitu vimeshageuka. Mambo yashabadilika. Wewe ulikuwa kule mambo yako yanakwendea vizuri bwana. Sasa ni zamu yako na wewe kuyakosa. Lazaro naye sio mnamuona kama mimi wakati unajua kuna mtu kujiangalia akajiona kama yeye ni special person. Mama yake ameenda vizuri, mimi ni special. Sisi ni familia ya kifalme. Sisi ni familia ya watawala Tanzania. Babu yangu alikuwa sijui chief, mimi nimekuwa si rais, huyu mtoto wangu anakuwa anaenda vitu kama hivyo. Nasema wewe wabe watu kama hao hatima yao ni maumivu. Lini usiniulize. Sijui. Mimi najua nyakati za wanadamu. Mimi sijui majira ya dunia hii. Ninachokijua najua neno la Mungu. Mungu anajua ni lini na lini na wakati gani. Mimi ninachojua ni Mungu anavyofanya kazi. Kwa sababu amenijulisha. Hatima ya huzuni, na hasa huzuni inayotokana na maisha yetu wakati mwingine mbele za Mungu na nini na nini, hatima yake ni furaha. Ngoja nikupe mfano mwingine wa kawaida tu. Hem, tuchukulie ni mapenzi ya Mungu kwamba kama ni kijana uenende katika utaratibu. Kama uko shule ufate sheria za shuleni, si ndio? Wakati mwingine ni ngumu, ndio sio?
Kama ni uko nyumbani ufuate sheria za nyumbani na nini. Wakati mwingine zinaweza kukubana. Zikakunyima kufanya hiki, zikakunyima kutoka, labda zingi ulitamani wewe unatoka saa sijajuaga hata watu wanaotoka usiku. Maana mimi giza likaanza ngoona jua limepungua nguvu naanza natamani nitafute njia kuelekea kwangu au nimeshafika. Lakini kuna watu angetamani giza nimkute, yani giza nene lile. Masaa matatu ya giza matano yamkute huko duniani. Lakini sheria inamfanya nini? Inambana. Anaweza kaona ni huzuni kwamba mimi mbona wenzangu wanakuwa huko kwenye madisco wana saa 4 saa 6 mimi nimeandaiwa giza nikute nyumbani lakini unadhani huyu anayebaki kwenye giza ya disco na huyu ambaye hii sheria na mpaka huzuni, nani ambaye atakuwa na maisha yenye hekima na furaha mbele yake mbele baadaye? Huyu wa pili ambaye anaweza kaonekana amewekewa mipaka, amebanwa, amefanya nini. Ndio sio? Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tunaweza kusonga mbele zaidi. Tunaweza kusonga mbele zaidi. Na kwa hiyo tunaona hata kwenye maisha tu ya kawaida Lazaro kwa sababu moja au nyingine. Yamkini Lazaro alikuwa, sikiliza vizuri, yamkini Lazaro alikuwa na uwezo wa kwenda akatoa kafara, akapata utajiri wa haraka haraka. Yamkini angeweza kaenda akafanya manuva za hapa na pale mambo yake na yakaenda vizuri. Lakini inaonekana Lazaro aliamua tu kuyaishi maisha kwa bidii yake aliyoweza, yaliyobaki akamwachia Mungu, bado maisha yakampiga. Ake kuwa masikini tu peke yake, aidha kwa uzembe au kwa uvivu wetu na nini, sio kigezo kwamba tutakuja kupata furaha moja kwa moja. Lakini kama anasema iwapo ndiyo mapenzi ya Mungu, kama mapenzi ya Mungu yalimlazimu kuwa hivyo, baadaye tunamuona anafarijiwa, furaha yake inatimia. Ngoja nikwambie, wala tusisubiri furaha ya uzima ule ujao. Hata katika uzima huu wa sasa. Kwa sababu vyote ni vya Bwana. Hata huu uzima wa sasa. Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Na atatenda. Nani yuko pamoja na maneno haya? Soma Yohana 16. Yohana 16. Tunaenda kuangalia. Leo sina mistari mingi sana ya kuhubiri, kwa hiyo naweza nikafafanua sana hoja moja kwa undani. Situmii maneno yangu, natumia maneno yangu ni kujazia tu gap, lakini hoja zote zimejengwa juu ya Biblia. Na ndivyo mhubiri anatakiwa aongee vitu viwili vitatu vyote vinavyofafanua tu Biblia, lakini hoja itoke kwenye Biblia. Huyo ndio mhubiri. Huyo ndio mwalimu wa neno la Mungu, ndio mhubiri wa neno la Mungu. Tumesema Yohana 16. Tuanze 21 anasema. Yohana 16:21 anasema. Yohana mlango wa 16 mstari wa 21, mimi nikishafika pale anasema hivi. Anasema tuanze mstari wa 20. Amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Amen.
Maneno fulani ya Yesu Kristo yanayotutia moyo, ndio sio? Anasema mnapitia pitia maumivu, mnapitia pitia changamoto, labda uchumi wenu haubumbumu, hauongezeki, haweni vizuri kwa sababu tu hamjataka kuishi kutumia njia za mkato za kujitajirisha. Hivi mnadhani njia za mkato za kujitajirisha ni ngumu sana ni siri?
Sio siri. Zinajulikana. Kabisa. Zinajulikana na wakati mwingine sio ngumu. As long as za mkato. Nimetoa mfano tu lakini turudi kwenye ile hoja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kipindi hiki mko kwenye maumivu, mko kwenye huzuni. Na hii huzuni imetokana na kuli ninyi kuambatana na mimi, mkafanya mambo ya kimungu, yaani huzuni ya kimungu. Anasema lakini huzuni yenu nakupa uhakika itageuka kwa furaha. Itageuka kwa furaha. Tunaona kwamba kichwa kinachosema hatima ya huzuni ya kimungu ni furaha.
Amina.
Wewe nikuombe wewe unayenisikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa, jifunze kidogo kubeba haya maneno ya Mungu. Yaweke katika maisha yako. Hebu jaribu kidogo kama ikikulazimu kupitia katika changamoto za hapa na pale kwa ajili tu ya mapenzi ya mwana wa Adam, kwa ajili ya Kristo. Fanya hivyo. Hatima yake itakuwa ni furaha. Usitafute, usilazimishe furaha na raha kwa mbinu tu za kidunia. Nitamaliza kipengele hicho kwa kitabu cha Mhubiri. Nisogee kwenye mstari unaofuata, mstari wa 14 niendelee pale. Hem tuone kwenye kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 7 anasema hivi. Mhubiri yenye vile vitabu vya mashairi na matenzi vimepangwa kuanzia Ayubu, Zaburi, Mithali, afu na Mhubiri. Japo Mhubiri hajakaa kimashairi sana, lakini nayo yamo mchanganyiko. Mhubiri mlango wa 7 anasema hivi. Mstari ule wa kwanza. Tuanze mstari wa 3 anasema Mhubiri 7:3 anasema huzuni ni afadhali kuliko kicheko. Maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Simanzi ya uso, uso unapokuwa kwenye simanzi, majonzi, maneno kama hayo yanaendana. Simanzi, wakati mwingine hana hata tofauti. Simanzi, majonzi, sikitiko, maneno kama haya. Anasema inautengeneza moyo ukae vizuri. Ndani ya huzuni moyo, ndani ya moyo hakutaka uso ukishakuwa na huzuni, mwili ukishakuwa, akili ikishakuwa na huzuni, moyoni hakutakaa tamaa sana sana.
Amina.
Utakaa utakaso, ushindi. Na hivyo vitu vyote hatima yake italeta furaha.
Amina.
Anaendelea anasema moyo wake mwenye hekima uko nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Anataka kusema ni kwamba yule mtu ambaye unakuta yeye ni kupambana kutafuta furaha, raha, ni maneno yanaenda sambamba. Anasema ni mtu mpumbavu. Mwenye hekima kiukweli anatafuta vitu, anatafuta anataka afanye vitu, atoke jasho, awekeze katika kizazi chake kinachomfuata baada ya hapo.
Amina.
Yule mjinga mpumbavu anasema kuna klabu mpya imefunguliwa, naenda nikaione. Nataka nikaionje. Si ndio maana ya mstari? Ndio, niusome tena. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga. Nikwambie, kulea mtoto kwa maisha hapa mjini ni aina fulani ya matanga.
Amina.
Unapolazimika unaambiwa kwamba nenda katoe milioni 2, milioni 3 mtoto akasome shule nzuri. Sasa hizi hakuna hata urithi wa duniani. Huwezi kuchukua mtoto ukasema kwamba nakupa urithi wa ng'ombe. By the time anaanza maisha labda yule ng'ombe washakufa. Kwa hiyo angalau kuna vitu kama hivi kuwekeza katika maisha yake. Ni aina fulani ya matanga. Mzazi wa leo unakuta anaweza kaa na watoto watatu. Wanasoma kwa ngazi tofauti. Januari anadaiwa ada, Machi anadaiwa ada, Julai anadaiwa ada, Septemba anadaiwa ada, Disemba anadaiwa, hapo katikati kuna vitu vingine. Ni matanga. Ni aina fulani ya matanga. Yule ambaye ni mpumbavu atasema waache bwana, maisha yataenda tu. Maisha yataenda.
Kesho tutakutana nao mtaani. Ni mfano tu mmoja, iko mingi huko duniani. Anaenda anasema heri kusikia, mstari wa 5. Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Ni mara mia furaha, mara mia usikie laumu. Wewe mwambie neno la Mungu asili na laumu kidogo. Na kushutumu shutumu kidogo. Anasema ni heri ya hilo kuliko kusikia mahubiri ya nabii wa uongo ya kipumbavu. Hapa ninaona hapa mko naona VX 5. Walio na imani ya VX wasimame. Nenda pale mnadanganya. Alafu naona kama kuna wengine vijana vidogo kuna vibajaji naviona hapa. Naona milioni 10 10 hapa. Mwenye kaimani kama bajaji asimame. Mpe Bwana utukufu, lete ka sadaka kako. Mungu yote yanatimia sasa hivi. Hizo ndizo heri kusikia laumu ya wenye hekima ya neno la Mungu kuliko kusikia wimbo wa wapumbavu.
Amina.
Na anakuwa anahubiri kama anaimba. Tunakwenda kwenye kanisa moja si la kiteji hapo nani hapo Ubungo. Hapo walipojenga nani daraja la Kijazi. Tukutana nani anakumbuka tukutana na mhubiri alikuwa anaimba imba pale. Shika anaitwa nani jina fulani la Kiha. Mmeshasahau? Okay, mlikuwa wadogo wengine. Ni nyimbo. Ngoja nikwambie, mimi sitakuhubiria kwa kukuimbia. Nitakuhubiria maneno ya Mungu wakati mwingine na msisitizo na mikazo. Amen. Hem, tusogee mbele kidogo. Twende, kwa hiyo tunaona wewe mwambie somo hili usili, wakati mwingine unaweza kurudi nyuma ukafanya reflection, ukafanya kama vile kulitafakari ukasema vyote vile bwana, mimi nitaenda kutafuta furaha. Tafuta furaha haina shida. Lakini mtafute Bwana kwanza. Tafuteni kwanza falme wa mbinguni na haki yake. Haya mengine yote mtapewa kama nyongeza. Ina. So turudi kwenye kitabu chetu cha msingi, tuko kwenye sema maandiko ya leo ni Wakorintho wa pili 7. Na huku ndiko kuhubiri, mnisikie vizuri, kuhubiri neno la Mungu ni kwenda kwenye maandiko, ukayasoma, ukaelewa, ukaeleza, ukaweka kwenye ukaya apply, ukaweka kwenye maisha yetu kila siku, yatoa katika mifano ya kila siku. Sio mifano tu yoyote, ni vile vitu ambavyo tunaenda ndivyo sivyo. Na wakati mwingine unalazimika kwenda maeneo mengine kwenye Biblia kama unayajua. Maana kama ni kufungua Biblia kuangukia sehemu haina ugumu, kaanza kubweka bweka maneno yako mawili matatu, lakini kujua kwamba ili neno linapatikana sehemu nyingine
Amina.
ndiko kulijua neno. Anasema nanyi mtajua kweli. Hivi ndivyo tunavyohubiri. Wakati mwingine tunahubiri tukiwa tunakunywa na maji, kwa nini? Tunabweka. Anasema pigeni kelele, paza sauti kama tarumbeta.
Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine mpaka koli nafanya nini inakauka. Wakati mwingine kama koli na kwaruza. Mwingine kidogo ulipoze poze alafu uendelee. Dhambi inakemewa. Dhambi haibembelezwi wala haipakwi mafuta mafuta laini laini. Inapigwa mawe. Inakemewa kwa sauti. Mstari wa 13 tulikuwa tumesoma. Kwa hiyo tulifarijiwa. Faraja nini? Kufarijiwa ni sana kufurahi, ni neno lile. Mstari wa 14 anasema kwa maana ikiwa nimejisifu mbele yake katika neno lolote kwa ajili yenu, sikutahayarishwa. Bali kama tulivyoambiwa mambo yote kwa kweli, vivyo hivyo na kujisifu kwetu kwa Tito kulikuwa kweli. Hii ni maneno kidogo yanahitaji ufafanuzi, alafu na kuona yana maana gani kwa maisha yetu. Paulo anawaambia Wakorintho, anasema Hapa alikuwa ametokea nyuma. Na itakuja kufika hata kwenye mlango wa 9 na wa 8 na wa 9. Anasema nilishamwambia mtendakazi pamoja ambaye alikuwa hawajui, anaitwa Tito. Anasema nimwambie habari za Wakorinto, kanisa la Korinto kwamba ni kanisa super kabisa. Iko vizuri, linatutia moyo, tunafanya kazi, ndicho kitakuwa ni na ni kweli, ni chanzo, ni kitovu. Tunajifunza habari za neno la Mungu kutokana na maisha ya Wakorinto, ama ya udhaifu wao, lakini ama pia na ushindi wao wa kimwili, wa kiroho, si ndio? Anasema nilivyojisifu kwa Tito kwamba bana kuna kanisa la Korinto wako vizuri, wamesimama imara, lakini akijua kwamba kuna na wadhaifu, anawaandikia mibarua, lakini anamwambia Tito pale pako vizuri. Kwa nenda pale, nenda walikuwa wanajiandaa kama vile kwenda kutafuta michango wapeleke Yerusalemu kwa kumetokea njaa kubwa sana. Sasa Korinto ni Ugiriki mbali. Anasema nikaona sina muda nimtume Tito, Tito hawajui. Aje mhudumiane, awaletee injili, awatie moyo, lakini na ninyi mumhudumiane, mfanye ushirika. By the way, hiyo ndio ushirika huo. Mimi huwa natamani ni kila tonge la nyama na wewe ule kitonge la nyama. Natamani hivyo. Nikiweza nitafanya. Wanasema muweze kuhudumiana. Tito amekuja, muweze kupeana vipawa vya rohoni na nini na nini. Anasema sasa nilivyomtuma Tito, taarifa nilizopata ni kweli yani Tito amekuja anasema kwa kweli wale wa Korinto wako vizuri. Lile kanisa liko safi. Anasema sasa imenipa faraja. Imenipa faraja. Ngoja nikwambie, hakuna faraja sehemu nyingine, sijui kama nimeshawahi kuhubiri sehemu fulani. Tunaweza kwenda pale. Tunaweza kwenda pale. Twende kwenye turudi kule. Tuliwahi kuhubiri, turudi pale. Okay, ngoja mimi nikufungulie. Tulia hapo hapo. Kusoma katika kitabu cha, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kusoma katika vitabu hivi vya nyaraka za Yohana hizi. Yohana wa pili na Yohana wa tatu. Wewe tulia hapo hapo, mimi nitasomea. Yohana wa tatu mstari wa 4 au Yohana wa tatu mlango wa kwanza 4 anasema sina furaha kuu kuliko hii kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Paulo anasema inawezekana Wakorinto hamjanifanyia chochote kingine, lakini nilipopata taarifa kutoka kwa Tito nilimtuma kwamba mko imara, mko mnafanya kazi ya Mungu, mnashinda dhambi, mnahubiri, mnakuwa watoto wenu mnahubiri neno la Mungu. Anasema hii ilikuwa ni furaha yangu. Ni furaha yangu. Na hili linakubaliana na Yohana. Yohana anasema hakuna kitu kingine kinaweza kunipa furaha kama kusikia kama watoto wangu. Wakati mwingine hana maana watoto wa kuwazaa, anaweza kumaanisha watoto waliowazaa kiroho au watoto labda au labda ni Wakristo apya ulioacha sehemu ukahisi kwamba labda watapotea na nini, baadaye ukasikia yule mtu ambaye nilikuwa namuona mdhaifu mdhaifu kiroho, baadaye namsikia anapiga na injili kabisa. Nasema hiyo ndio furaha yangu. Kwamba wanaenenda vizuri. Lakini tuanzie na watoto wa mwilini. Tuanzie na Wakristo wenzetu. Hakuna furaha. Wewe kwambie hapa tulikuwa na Wakristo wengi walikuwa wanakuja wanakaa mpaka kule nyuma. Lakini ikitokea nikasikia katika hao wengine wamekufa. Wamekufa kabisa, wametoka, wameaga dunia. Lakini ikitokea nikasikia kuna watu wanaihubiri injili ya kweli, inanifurahisha sana. Lakini nikisikia wamerudi kwenye makanisa ya uongo, wameenda kudanganywa kama walivyokuwa wanadanganywa, inaumiza kweli kweli.
Amina.
Inaumiza. Hiyo kwa ni Yohana wa tatu. Yohana wa pili pia anasema maneno kama hayo hayo. Anasema mstari ule wa tatu anasema. Wa nne anasema nalifurahi kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wameenenda katika kweli kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Ni maneno yale. Furaha. Watoto hapa unaweza kuelewa maana yake nini. Ni uzao katika wa kiroho, wa kimwili. Wote vile. Ngoja nikwambie hakuna kitu kibaya. Unasema mimi ni mtoto, watoto wanahusu nini? Wewe mwambie. Kama vile ambavyo ukiwa mwanafunzi unakuwa ni mwajiriwa au mfanyakazi mtarajiwa. Vile vile ukiwa mtoto unakuwa ni mzazi mtarajiwa.
Ndio. Turudi kule kwenye Wakorintho wa pili tufunge. Tunaenda kufunga. Wakorintho wa pili mlango wa 7. Mstari ule wa anasema kwa maana ikiwa nimejisifu mbele yake katika neno lolote kwa ajili yenu, sikutahayarishwa. Kutahayarishwa nini? Kuaibika. Sikuaibika. Jamani, omba katika maombi yako. Na mimi hii najikumbusha huwa nasahau sana tu. Ili haya maombi huwa nayaomba mara moja moja nikikumbuka, mara nyingine nasahau. Omba Mungu usiaibike. Daudi sehemu fulani anasema Bwana nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Omba Mungu usiaibike. Usitahayarishwe. Watoto wako wasikutahayarishe. Lakini vile vile kuna wazazi sisi na sisi, wengine na wengine. Unaweza kukuta mtoto yuko vizuri. Anatimiza wajibu wake, anafanya kila kitu. Mzazi akawa haridhiki. Anaona mtoto ni mbaya. Ipo haipo? Anaona ni mbaya. Mzazi asiyeridhika. Asiyeridhika. Na mimi ngoja niwaambie, mimi kuna kitu nishakiona, sijui labda kwa sababu bado na maisha mbele, labda sijapitia hatua zote za ukuaji wa binadamu. Lakini nimegundua pia kwamba, sikiliza vizuri. Tuko tunaongelea Paulo kama mzazi wa kanisa la Korinto, tumeona Yohana kama mzazi wa watoto fulani wa kiroho mara kama mbili. Kitu ambacho nakitoa hapo na nimekiona katika maisha ya kawaida, utakuta yule mtu aliyewekeza kidogo, labda ni mzazi amewekeza kidogo, ndiye anayetaka kudai vingi zaidi. Sipo. Kabisa. Anadai vingi zaidi. Yuko mzazi ambaye anataka ikiwezekana kabla hujajengea nyumba yako mjengee yeye kwanza. Hamjawahi kuwasikia? Wakati mwingine sio sawa. Kina baba, kina mama, kina mama, kina bibi, kina wazazi tuangalie. Kabla hujanunua gari la kwanza na la kwangu. Na wakati mwingine ukiingia nyuma unaona ni kiwango cha uwekezaji labda hakikuwa kikubwa vile. Lakini wewe hakuna mzazi wote Mungu aliyewapa neema. Kama Mungu amekupa neema kwa mzazi mshukuru, kama hakukupa basi. Kama umejinyima na wewe ukaungana na dunia, kuna watu wanajinyima hiyo neema wenyewe baadaye wanakuja kujuta. Vyote vile. Vyote vile. We usiwekeze katika mtoto kwa lengo la kuja kulipa. Mimi ninamjua mtu, sitamtaja na kwa sababu hamjui, ni wa mbali kabisa, labda hamjui. Ni yuko mikoa ya mbali kabisa, hamtamjua. Anasema mimi nikitoa hela naandika. Ada niliyomlipia mtoto wangu naandika. Nimeuza ng'ombe wangu naandika. Sasa sijui atakuja kupiga na inflation rate. So hela zinabadilika thamani. Labda anaanza akaitunza kwa dola, kwa sababu dola kidogo bei yake iko stable. Sijui. Nishawahi kuisikia. Na nahisi kwamba nimesema huko. So wanadamu tunaishi katika maongo mengi. Ukiambiwa kitu unaweza ukaanza kudhani ndio kweli. By the way, sio mtoto tu, hata mtu ambaye ni wa mbali na wewe kabisa, achana mtoto ambaye labda ana jukumu na wewe. Hata mtu wa mbali ukiwekeza kwake, Biblia inasema wapeni watu vitu, wakopesheni watu bila kutegemea kurudishiwa. Wewe mwambie, mimi nikitimiza wajibu wangu kama mzazi, atakaye nilipa mkubwa ni Mungu, sio yule mtoto. Kama atatumia yule mtoto, kama atatumia mtu mwingine, vipi akinilipa uhai nikawa na afya nzuri, nikawa siumiumi visukari vya uzeeni?
Amina.
Ameni. Amen.
Amina.
Turudi pale. Turudi pale kwenye Wakorintho wa pili. Mlango wa 7.
Twende mstari wa 15 wa pili kutoka mwisho wa sehemu ya leo na 16 tumalize. Nasema huu mstari wa 14 bado natamani ni uchimbe chimbe. Una vitu. Anasema kujisifu kwetu kwa Tito kulikuwa ni kwa kweli. Hakuna kitu kizuri kama ulishakuona wazazi anakuambia hey, na mtoto wangu huyu yani akisimama sana huyu ataenda kusoma na wazungu awashinde. Yuko vizuri. Baadaye unakuja kusikia alikuwa anatoka na division 3 form 4 kazungusha na nini. Sasa hizi sifa zote mbona sio za kweli? Wako wazazi wa namna hiyo pia. Wakati mwingine kuwa na mijisifa ili, kwa nini usiache matendo yake akamsifu? Kwa nini? Na Paulo anasema sifa nilizowapa kwa Tito akaja kwenu anarudisha mrejesho zimekuwa ni za kweli. Sikuzidisha chumvi na wala sikufabricate mambo, sikutengeneza sifa za uongo. Hiyo si ipo nayo? Ipo. Na inaudhi kidogo, unakuja unasikia hey, yule hey. By the way, hata kama yule mtoto wako ni Tanzania 1, amesoma form 4 na form 6 si na viona akapata GPA ya 5. Kwa nini uanze kutembeza sifa zake? Kwa nini? Kwanza sifa zinalevya. Ndiyo sio? Panapohitaji kusifu kidogo kidogo kwa hapa na pale sawa. Acha sifa zijiseme zenyewe. Tungeweza kwenda kwa undani zaidi. Mstari bado natamani kuuchimba kwa sababu una ujumbe mwingi sana, lakini natamani pia nimalize. Nisije nikadumu katika sehemu moja muda wote. Wewe kwambie wewe mzazi, we baba, mimi mwenyewe naongea. Watoto wangu labda wakati mwingine wanaweza wakafaulu wakafanya vitu fulani. Sijawahi kuanza kuwasifia sifia. Hata kama sio kwamba sizitambui, sio hapana. Lakini sio kwao tu, na mimi ndivyo nilivyokuwa hivyo. Je, ninajisifia kwamba nimekamilika? Hapana. Bado na kuna maeneo nakosea. Lakini tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Wakati tunasoma kulikuwa kuna watu anakuwa hizo ni sifa za lakini za kwako mwenyeje. Yaani unakuta B yake anaipigia upatu kuliko A yako. We, hey. Nimeugonga. Ukicheka unakuta ni B flat. Sifa. By the way, ngoja niende kwenye kitu kingine. Maana nimesema nashindwa kutoka hapo. Twende mbele. Kuna watu na tuwe makini, tukaanza mimi mwenyewe naongea na wewe unayenisikiliza na wewe ambaye usianze unakutana na mtu mnaanza na salamu, mwisho wa salamu baada ya hapo anaanza kuambia mafanikio yake. Hivi unavyoona niko njiani naelekea Dodoma, nimeitwa na katibu mkuu. Katibu mkuu ni nani kwanza, hata jina hulijui. Alafu tukitoka pale tuna appointment na waziri na kuna watu wa Namibia huko wamenitumia email sijaijibu, lakini yani wewe mwambie hata vile vitu vidogo ambavyo Mungu amekupa usikutane na mtu ambaye hamjakutana miaka 20 iliyopita. Kwanza umuulize, he, vipi watoto wako wanasoma fani gani? Labda kama Mungu hakumpa mtoto hata mmoja je? Ani uko pamoja na mimi?
Amina.
Kwa nini tusisalimiane? Tukatakiana hali. Baada ya kutakiana hali tukaongea mambo ambayo ni ya kama ikilazimika kuongea vitu tulivyo vije kama sehemu ya maongezi ya kawaida. Lakini kuna mtu mwingine ni anakupangia tu. Hivi niko hivi, hapana. Jamani. Je, mimi naye kwambia ndo nimekamilika asifanye kabisa? Sijui. Sijui. Lakini tunaanzia hapo.
Tusonge mbele. Twende katika mstari wa 15 sasa hapo nimetoka. 14 nimetoka. Sasa 15 nasema na mapenzi yake kwenu yamekuwa mengi kupita kiasi akumbukapo kutii kwenu ninyi nyote jinsi mlivyo mkaribisha kwa hofu na kutetemeka. Napo kuna ujumbe mwingi sana. Nakwambia anapokuja mtu ambaye anastahili, anasema wanaostahili heshima wapewe heshima, wanaostahili cheo wapewe cheo. Sio kwa fake. Sehemu nyingine anasema wazee wajitabishao na neno. Hiyo ni Timotheo wa pili 5. Wanastahili heshima mara mbili. Yamkini ni Tito ametoka mbali, sijui kwa mtuma wakitokea wapi, maana walikuwa hawana makazi. Anafika Korinto, usafiri ni wa shida, sio hiyo leo mtu anasema mhubiri anakuja kutoka fulani, tuko tunachanga tiketi ya ndege, change ni usafiri wa ndege haina shida. Lakini labda amekuja na mitumbu yake na nini na mashua amefika. Wanampa heshima yake kwa sababu amekuja kuwahudumia. Ngombe mtu anayekuhudumia kwa wema wote. Labda ni baba yako, labda ni mama yako, mpe heshima. Labda ni mchungaji wako, mpe heshima inayostahili. Wewe mimi na yeye anakupa kule kukufanyia yale mambo ni kukuheshimu. Ni kukujali. Nani mwenye kusikia maneno? Bwana anasema Tito alipofika hakupungukiwa kitu, alipokelewa kama ilivyostahili. Ne? Kama mtumishi wao, lakini vile vile kama kiongozi wao. Yote hivyo. Na anasema mapenzi yake yaliongezeka kwao. Mnajua tunachojifunza hapa? Hebu labda umeanza kuchoka, ngoja nikwambie nilichojifunza. Ngoja sikiangalia vizuri lakini nimekipata. Mtu anapotimiza wajibu wake. Hawa Wakorinto wametimiza wajibu kwa mgeni wao Tito. Mapenzi yanakuwa makubwa kwao. Leo hii watu wanataka kulazimu wewe, mapenzi ni product ya action fulani. Kupenda. Mtoto atakupenda akiwa kama kweli dunia inaenda sawa sana ambavyo ni Mungu ameumba dunia. Atakupenda kwa sababu ataona kuna kitu umemtendea. Mume, Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Hata angalia nyusi zako kwamba umezitoa saluni jana usiku. Wakati mwingine hata angalia kwamba umeweka katani nyeupe na za kijani za blue. Ndio tunakosea. Anaangalia umetenda nini. Ndiyo sio? Jifunzeni hekima hii ya Mungu.
Amina.
Hebu ni promise kwamba utanipenda milele. Utaenenda vizuri milele. Kwa sababu hata Mungu anafika sehemu fulani, natumia neno la King James, anasema I will love them no more. Akiongea habari za Wayahudi. Anasema niliwapenda vizuri, nikawapenda tangia nyakati za Ibrahim. Niliwapenda tangia upeo. Sema lakini baadaye nimevutana nao, hapana, sitawapenda tena. Imetosha. Wewe mtu anayekupenda mpe nafasi ya kupenda. Na wewe unayependa timiliza ule upendo. Kwa hiyo tunaona kwamba mienendo ya Wakorinto ndio ilikuwa kigezo cha upendo waliopata kwa Tito. Kwanza Tito alikuwa mgeni kwao. Mstari wa 15 anasema na mapenzi yake kwenu yamekuwa mengi kupita kiasi akumbukapo sura zenu nzuri, mabinti zenu waliopendeza waliokuwa wamevaa vimini. Sicho hicho. Aliangalia kutii kwao, utii. Wewe ukitaka mtu akupende na mahusiano yenu ni mtu ambaye unatakiwa mtii. Enyi wake watii. Ndio Mungu, by the way hiyo ni Efeso 5. Efeso 5 muda wote hata ukienda kwenye Petro, sehemu yote ile. Haya mahusiano ya huyu mume na huyu mke penye upendo na utii, anaanza na yule mwenye kutii ndiye anamwambiaga kabla. Kwamba tiini mpendwe. Sio kwamba ni mzunguko tu chochote kinaanza kutii Kuna zaa upendo. Na nikili. Sijui. Labda kama yule mwanaume alikuwa zezeta. Sio kuona mwanaume. Nimegusa kidogo somo la familia la mume na mke. Labda kama lile dume lililetewa lilibebeshwa mzigo tu. Lakini kama ni mwanaume aliyekwenda akaoa kwa mapenzi yake, huwa siku ya kwanza kabisa kwenye kule kuoa kuna kuwaga na upendo. Sasa kwa hiyo unakuwa ushaanza. Sasa ukikosa ule utii unasikia ngumi zimeanza. Kwa hiyo sababu na Mungu akijua tatizo linaweza kuzaliwa anaanzisha anasema enyi wake watini waume zenu. Efeso 5:22 sitafungua kuna mstari unaojulikana na msoma Biblia yote ile. Efeso 5:22 na Efeso 5:25. 22 na 25 ipi inaanza kwenye kuhesabu? 22, si ndio? Anaanza na hii ya kwanza. Tiini waume zenu. Na huku nyuma anamaliza anasema wapendeni wake zenu kwa sababu anakuwa ashawatii. Wewe mwambie hakuna mwanamke anaweza kupendwa kama hamtii mume wake. Haipo. 100%. 100%. Je, kama ni mweupe hata kama amechubuka ngozi. Je, kama ni mzuri sana na macho yanarembua hata kama angekuwa na macho kama kinyonga ndio yanarembuka mpaka yanaangalia. Vyote havitasaidia. So huwezi kupingana na kweli ya neno la Mungu. Neno la Mungu litasimama. Au nimehubiri nimewaudhi. So kina mama ndio mko hapa. Hapana, mimi siko hapa. By the way, hata kama nimewaudhi, I don't care. Tumalize kwa mstari wa 16, anasema nafurahi. Bado tuko tunaongelea habari za furaha. Furaha inayotokana na toba na kugeuka. Hasa kwenye mguso wa kimungu kulikoongozwa na falsafa za kimungu. Si ndio? Anasema nafurahi kwa sababu katika kila neno nina moyo mkuu kwa ajili yenu. Wewe waambie, moyo mkuu ni nini? Ni matumaini. Ni kuto kutahayarika, ni kutokuwa na wasiwasi. Wewe waambie, nifunge kwa ujumbe huu mmoja. Ujumbe huu mmoja uondoke nao. Hakikisha na mimi unampa moyo mkuu mtu ambaye mnahusiana katika mambo mbalimbali. Labda ni mshirika na pasta. Labda ni mume na mke, labda ni mtoto na mume na baba yake na mama yake. Labda ni mtu na rafiki vyovyote. Lazima tupeane kitu kinaitwa confidence, moyo mkuu. Sio unakuwa kama hivi ninavyo hivi si kwa muda tu, mbona kama asubuhi hapa hakuna kitu. Hawa. Labda sijui. Tuishi kati unamuona maneno yake, mienendo yake, kauli zake kwamba zinakupa direction. Amen. Basi kwa neema ya Mungu tutakuwa tumemaliza mlango wa 7, tumekaa humu muda wa wiki 3. Tutakapokutana kwa neema ya Bwana tutaenda kwenye mlango wa 8, tutaenda kujifunza mambo yanayohusu utoaji, kujitoa kimwili, miili, roho, vitu vyetu na nini. Ni milango miwili mfululizo wa 8 na wa 9. Lakini kwa leo tutakuwa tumeshapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba likafanye kazi pale utakapopendezwa Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Baba katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Mimi nakupokea yote. Amen.